Lakini yule hatambui kwamba ile kofia ndio inampa nguvu zote.
Sawa.
Asante Mungu kwa kufanya niutambue ukweli.
Sema nini? Mungu na wauni mwanangu, lakini bongo mbili kazingua kishenzi.
Oh, akazingua.
Oh, unamwona ule mboyu? Ile ndio linibakia dada yangu kichangu tu tukafe naye.
Unatakiwa kuwa mganga. Mizimu ya babu yako Kironga imekuchagua wewe.
Kaka, kuna nini? Mbona nimekaa jikoni nasikia makelele makelele, ona mpaka nimemwaga sufuria la mboga. Kuna nini?
Mdogo wangu, nilipokaa hapa mimi nimelala nimeota.
Umeota?
Nimeota ndio. Nimeota nipo kwenye bonge la msitu. Wakatokea watu hao wawili. Wakanikabidhi vitu. Wakaniambia kwamba wewe tumekuteua ndio uwe mganga wa kienyeji. Tiba zote nyingine tutakuelekeza, lakini wewe kuanzia leo ni mganga wa kienyeji. Kwa hiyo mimi inabidi sasa nianze kufanya kazi ya uganga, mdogo wangu Musa. Hicho ndio kilichonistua hicho.
Sawa kaka, nimekuelewa. Kama mizimu imeamua ikukabidhi hiyo mikoba, itakuwa ni jambo la heri kakangu. Lakini kaka, vipi kuhusu sufuria la mboga lililomwagika hapo jikoni?
Kuhusu mboga jikoni sio na wasiwasi. Mimi ngoja niende sokoni hapo nikanunue samaki, tutakatakata hata kachumbari, ila wewe injika sufuria ugali kabisa, nikirudi nikute ugali tayari.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Alafu Musa, tabia yako ya ulalavi mdogo wangu uache. Leo mimi nimeamka hapo nimekutafuta kitandani sikuoni, kumbe ulikuwa uvunguni.
Kaka, umeshakuwa lakini utani tu uachi. Kaka bwana.
Ah, nani Mishi? Mrembo peke yake kijijini hapa. Mambo vipi?
Poa.
Vipi samba mtulie jibu langu.
Vipi kuhusu jibu langu? Ulikuja omba kazi hapa? Wewe unajitoa ufahamu? Hivi kwa nini nikikwambia sikutaki uelewi? Mimi nina mchumba wangu kutoka Dar es Salaam. Kaja kunioa. Na kushangaa nikikwambia sikutaki usikii. Wewe mwanaume gani? Kwanza una hadhi ya kuwa na mimi? Mtu wenyewe ushtuki kwa kupigiwa kengele wala kwa filimbi. Afu unataka kuwa na mimi? Nyo! Usichoke. Kaa kwenye kideo uniangalie.
Alafu wewe utajutia maneno yako.
Mjomba, unaona ulivyopendeza? Nguo zangu ulikuwa unasema za kishamba shamba za nini? Angalia ulivyopendeza mjomba.
Nguo gani zimenipendeza mimi? Hizi nguo zimenipendeza oversize. Nimevaa lakini mikono haionekani, si unaona? Mpaka nipate mikono mpaka nilikunje hivi ile nguo. Maana yake nikikaa hivi kama mfano sijaenda suna. Unajua watu wakikosa kwenda suna zinavokaaga? Eh, alafu na bado nimependeza kitu gani hapa? Suruali kama mfuko wa mashine. Eti track ya kufanya mazoezi. Mjomba, hii track ya kufanya mazoezi? Au track ya kulimia? Ah, lakini sawa. Nitasemaje kwa sababu sina nguo. Nisije nikaongea dharau mjomba. Ah, utaniuliza kwa nini begi langu limeacha huko nilipoliacha. Ila mjomba, kuna jambo nataka nikuulize. Unajua ule muda nilikuuliza masuala ya Chendu ukanifanya shh. Kisha ukaniambia pita ndani. Ulinichanganya kweli kweli, nimeshindwa kuelewa kwa nini umenistopisha alafu ukaniambia niingie ndani. Na mpaka muda huu hutaki kuniambia kwa nini umeniambia shh.
Usizungumzie kabisa hayo maswala. Tena kabisa. Usizungumzie kabisa hayo maswala.
Zena. Zena.
We nani?
Mimi Gege, ina maana umenisahau mpenzi wangu?
Gege?
Ndio, na mbona uko hapa? Vipi, mwachapi mmeo?
Mume wangu nimemwacha mjini. Mimi nimekuja huku mara moja. Kama hautojali hapa ni barabarani, ni vyema tungeenda kuongelea nyumbani kwangu.
Sawa Zena.
Ndio maana nikakwambia shh. Nilikwambia kwa maana usiyazungumzie, yaache hayo. Mjomba. Sasa uone ulivyopendeza. Hiyo kofia kwani usiweke ndani?
Hautaki tuzungumzie masuala ya Chendo?
Eh, acha.
Mara ushahama kwenye mavazi na nini ushakuja kwenye kofia tena. Kofia mimi siwezi kuweka ndani. Kama nataka tuzungumzie masuala ya Chendo, mimi kofia siwezi kuweka ndani kwa sababu haya mavazi niliyoyavaa, mavazi alishawahi kuvaga Papa Wemba kwenye nyimbo yake. Na hii kofia alishawahi kuvaga Papa Wemba, ndo akaja kupata baba yako. Kwa hiyo baba yako alikuwa na tamaa, kaenda kununua kofia ambayo alishakuvaga msanii mkubwa East Africa, Papa Wemba. Acha mimi nibaki nayo mjomba, ulisi wake. Mavazi yanaendana na kofia hii, sawa? Siwezi kuacha ndani kofia mimi, wakati hii ndio silaha ya mademu kuniona. Nitaoa asali yao. Wakiniona sikia chumvi nyingi, ameniambia chumvi nyingi hapa. Na wakisi kwa mbali. Acha niende nayo hii kofia, siwezi kuacha ndani. Sawa mjomba? Let's go.
Mjomba huyu ana akili japo anamuona haipo sawa, lakini huyu ana akili kweli kweli kwa hili.
Kakaangu, utakuwa umenifananisha. Sisi tumezaliwa mapacha. Mwenzangu yuko mjini, mimi nipo huku kijijini. Kwa hiyo wewe utakuwa umekutana na huyo pacha wangu.
Nimekufananisha? Zena, ongea ukweli. Unajua ndo mtu ninayekutegemea katika hii kesi yangu, kwamba ulichukue faili langu uende kakate rufani wewe mfungwa huru sasa.
Ukweli ndio huo. Mimi naitwa Jasmine na ninaishi hapa kijijini siku zote, sikuwahi kwenda mjini. Kijiji kizima kinanifahamu. Ndio maana nakuambia wewe utakuwa umekutana na huyo mwenzangu.
Sawa Zena. Nashukuru.
Unaonekana kuto kuniamini maneno yangu, lakini huo niliokuambia ndio ukweli. Huyo ulikutana na wewe, inawezekana akawa ndio huyo pacha wangu. Na nimetoka kupokea taarifa kuwa amejinyonga, amefariki.
Sawa Zena, acha mimi niende.
Sasa unaenda wapi?
Naenda pasipojulikana Zena, kwa sababu hata mjini kwenyewe natafutwa kule.
Basi kama hauna pa kwenda, hakuna haja ya kuondoka. Ubaki hapa tuishi wote. Mimi naishi peke yangu. Siwezi nikakuacha uondoke ilhali umenieleza kuwa una matatizo.
Sawa Zena.
Steno, ile mboi tayari tumeshamkosa kicha wangu, au sio bwana? Yaani tushafanya kazi ya kanisa afu mshahara kwaya. Sawa bwana, ndio maana tukasemaje, tuanze tu magetoni, nichukue kibegi changu kisafari kwa bi mkuu, kwa bi mkubwa, au sio bwana? Kwa sababu mwenyewe unaelewa kabisa bi mkubwa wangu mimi ana matatizo. Sawa, mimi na dada yangu unajua kabako, unajua kwa sababu yule pale kichaa. Ndio maana bi mkubwa wangu ananisumbua mimi muda wote, unajua simu haziishi mwanangu. Na ninakwambiaje, na yule mboi nikimkamata mwanangu, nampiga chuma ataita ani.
Sikia ng'ombe kitu kimoja damu yangu, au sio bwana? Yule mtoto nilivyomuona pale yule, oh yule asumbui. Yule KPI, oh yule Nandi tu mwanangu.
Ya.
Sikia. Namaliza naye kimya kimya. Wewe msikize kwanza bi mkubwa. Yaani mwenyewe na mimi, yaani mwenyewe mimi nachinja yule.
Si unaona huyu hapa mamake machete anapiga. Sema nini Steno? Tuachane hapa hapa kichaa wangu eh.
Unaniruhusu?
Nini?
Nikimkamata nimpelekee moto.
Nini? Peleka moto baridi tu.
Oya, hatupingane familia yangu.
Haya.
Oya, hizi hapa hizi.
Hiyo hapo.
Kaisha yule kaisha.
Binadamu tuna roho mbaya, ona leo tunachukiana, mnasahau mlivyopendana.
Kaka.
Samahani kama nitakuwa nakupotezea muda wako kukusimamisha hapa kwa sasa hivi.
Amekuja nisimamisha. Na kama ungenisimamisha ningesema labda pengine wewe nani mwenzangu. Lakini umeniomba nisimame. Au nimesimama mwenyewe kwa miguu yangu. Sawa? Kauli ya kusema umenisimamisha iondoe. Wewe nani mwenzangu?
Mimi naitwa Kipunje.
Kipunje iko cha ugali cha wali?
Hapana. Kipunje mdogo wake Nuru.
Aje, aje, aje. Kumbe wewe. Wakati mimi naondoka hapa, wewe ulikuwa children. Ulikuwa mdogo mdogo. Ndiyo sura ya Nuru hii. Umefanana naye kweli dada yako kwa Mungu.
Kuna kitu nilihitaji kuzungumza na wewe kuhusu siri ya kifo cha shemeji yangu Chendo.
Hivi na wewe unanithibitishia moja kwa moja Chendo amefariki? Kweli kabisa. Alafu wewe ni shemeji yake. Hapo unaponiona ndo nilikuwa natoa mguu wangu nyumbani niende kwa mke wake ambaye ni dada yako. Kwa sababu taarifa zinazoendelea hapa kijijini naona taarifa kama mnazoziongea zieleweki. Mnazungumzia Chendo amefariki wakati Chendo yuko.
Hivi ndani ya kifo imefichwa siri gani? Kuna wengi walikwepo leo hawaonekani. Kifo kinajua kupukutisha, uwe na hela masikini wa kutupwa.
Ananipenda mimi nampenda, mwingine mimi sijali. Natamani nimpe nyumba na gari la kifahari yae. Salma, nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia mpenzi wangu.
Unajua kuna wakati natamani kama ungekuwa mtu unaruhusiwa kumchana mwenzio na kiwembe, utazame moyoni mwake kuna nini, basi Salma ningekuruhusu ufanye hivyo. Naelewa jinsi gani nakupenda na natamani uwe mke wangu wa ndoa kabisa, nikufungie ndani, kwa sababu naamini vijana sasa hivi wana ushawishi mkubwa sana. Lakini nakuamini sana mpenzi wangu, wala usije ukavunja uaminifu wako dhidi yangu, kwa sababu nakupenda kama roho.
Nakupenda pia mpenzi wangu. Mimi mwenyewe naomba iwe hivyo.
Alimpenda dada yako mweupe. Sio amegombana gombana nini na dada yako, kaenda kumtafuta mtu pengine inawezekana kwa mweusi lakini kavaa kitambaa cheupe. Mradi tu apate level ile ya dada yako Nuru. Huko alipokuwepo tena kafunga mfungo wa pipi. Sasa ukiniambia kwamba amekufa hapo unanichanganya. Amekufa kufa vipi?
Tuachane na hayo, maana hii sehemu na sio sahihi kuzungumzia hili. Ila usije ukathubutu hata siku moja kuitoa hiyo kofia uliyoivaa hapo au kumkabidhi mtu yoyote.
Siri ya kifo chake. Na inawezekana hajakufa kikawaida. Kuna wakati unaweza kudharau watoto kumbe wana akili na muda mwingine. Kuna kitu nimeanza kukipata hapo. Naona kabisa kwamba pengine inawezekana kweli kukaa kuna jambo, kwa sababu nilikutana na watu wamevaa nguo za Ngwasuma au FM Academia wale. Nyeusi tupo wamefunika namna hivi vidole vyao, si baridi, si vitu gani sielewi. Hao wanakuja hao wameyayuka yayu. Lakini ukiachana hivyo, ukiniambia masuala sasa ya maisha yangu, yani kofia nisimpe mtu, hata sasa ni maamuzi yako. Haya, mfano mimi na shemeji yako hapa katika kijiji, na ndo nilikuwa nimekuja kwa sababu ya yeye kuweza kufanya naye mpango wa kumuoa. Haya, kaniomba kike kofia, kina thamani gani hiki nikose penzi mimi penzi paja? Eti nimzuie kwa sababu ya kofia. Kofia yenyewe uliswa babu yangu. Kofia inanuka jasho.
Salma, wewe una kitu sana. Yaani wewe ni mwanamke mzuri. Unajiangaliaga kwenye kioo?
Yeah.
Unaonaga uzuri wako eh? Sabte sabte je hakina zindeki zindeki ji. Nakupenda sana Salma.
Nakupenda pia mpenzi wangu.
Nahitaji kuona penzi letu linafika mbali sana. Yaani penzi la kufa na kuzikana.
Hata mimi mpenzi wangu naomba iwe hivyo.
Kweli?
Na nakuahidi mpenzi wangu. Yaani lazima tufe wote. Siwezi nikatangulia mimi nikuache.
Kifo, kifo, kifo hakina mjanja, hakichagui, hakichagui. Hakuna anayeweza pinga, hakuna, hakuna anayeweza pinga. Oh my Lord, basi kingekuja na sura.
Sijawahi kuifua hii. Na babu naye kaniambia usifue hiyo kofia. Sasa sijui kwa sababu gani nisifue. Uchafu tu, lakini mimi bado naipenda kwa sababu nikiwa nayo hii mademu ananishobokea hata nilipotoka mjini. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hii kofia mimi ninavyokuambia nitaitoa pale nitapoona Kuna stahili mtu kumpa. Lakini usinipangie maisha yangu, sawa?
Sidhani kama unathamini mapenzi kuliko uhai wa rafiki yako, maana hiyo kofia ndio ilokufanya wewe ukamwona rafiki yako alipo na ndio inayokulinda mpaka sasa hivi hapo uliposimama.
Kweli eh? Okay, tusiende mbali. Baki na ikinga wewe. Muone shemeji yako na wewe kama kofia ndo kumuona shemeji. Sikia bwana, hii kofia kaniachia mlevi mmoja tu, babu yangu alikuwa mlevi cha pombe. Sawa? Anaitwa Saidi Ngemba. Kama umeipenda chukua. Mbona ikodolea macho? Kodo kodo kodo. Bado naitaka. Cowboy. Let's go.
Sasa wewe unatakaje?
Mimi ninachotaka tumuue. Maana hata ile siku ya kikao yeye ndo alikuwa anachonga sana, wote tukaonekana hatuna maana. Yeye anangenga sana. Kwa mimi shida yangu tummalize. Na sio tumuue kama tulivyomuua Chendo, aonekane kwenye dunia nyingine, hapana. Yaani yeye tunammaliza kabisa. Yaani asionekane. Ndio shida yangu kubwa.
Sawa, sasa nisikilize. Mimi ndio naweza kufanya mkoba mzuri kuwa mbaya na mbaya kuwa mzuri. Hilo linawezekana, yule atakuisha kabisa, haitoweza kushindikana. Mimi naitwa Msati.
Sawa.
Aya, na wewe vipi? Inakuwaje mbona mtizama sana wewe mzee?
Namshangaa huyu mzee maana kila siku kiguna njia yuko hapa. Eti anapambana ili apate ulichomwahidi. Na sijui hicho ulichomwahidi ni kitu gani.
Mbona kila kitu nakijua? Huku kuna kitu ananitafuta. Afu mimi siangaliagi ndugu.
Maina, mpenzi wangu Maina, amka mama. Maina, Maina, njoo Maina.
Mbona umekuja bila taarifa? Kwema?
Inapaswa nije bila taarifa kwa sababu kwa taarifa zilizokuwa hapa kijijini kwetu unatakiwa kuhamishwa ghafla hapa ulipo na kuelekea kwingine.
Mbona kila leo mnanihamisha? Hii ni sehemu ya 4 sasa mnanihamisha. Na kwa sehemu sijaizoea mnanipeleka sehemu nyingine. Hata mazingira yapo bado sijazoea, tena mnaniambia niondoke niende sehemu nyingine. Kwa nini inakuwa ni hivi?
Kauli yangu ni amri kwako, unapaswa kufuata.
Hivi ndani ya kifo imefichwa siri gani? Kuna wengi walikwepo leo hawaonekani. Kifo kinajua kupukutisha, uwe na hela umasikini wa kutupwa. Kifo, kifo, kifo hakina mjanja, hakichagui, hakichagui. Hakuna anayeweza pinga, hakuna, hakuna anayeweza pinga. Oh my Lord, basi kingekuja na sura ama upepo tukijue. Kifo,